Karibu sana kwenye Kimbweta.
Kaa hapa tuzungumze kidogo.
Mambo vipi mtazamaji wa SauTV, karibu katika kipindi cha Kimbweta msimu wa sita, na leo niko katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania nikipiga stori na wanafunzi tukijua ni kwa namna gani chuo hiki kinasaidia katika kukuza vipaji vya wanafunzi. Na hapa nipo Kimbwetani nikipiga stori na wanakimbweta wenzangu ili tuweze kujadiliana na kujua ni kwa namna gani chuo hiki kinasaidia kukuza vipaji vyao. Mambo, unaitwa nani?
Safi. Anastasia.
Anastasia, wewe una kipaji gani?
Mimi ni mchoraji.
Ni mchoraji. Umeshawahi kushiriki katika mambo mbalimbali yanayotokea hapa chuoni au umeshawahi kushiriki katika maonyesho yoyote ya uchoraji?
Bado.
Kwa nini?
Ila sijapata nafasi kwa sababu ya vipindi vilivyobanana, lakini nikipata nafasi nitashiriki.
Unafikiri ni chuo hiki cha Mtakatifu Agustino kinakusapoti vipi katika kuonyesha kipaji chako au kukuza kipaji chako cha uchoraji?
Kina support kwa kukupa nafasi ya wewe kuonyesha uwanda wa kipaji chako, na wanakupa matamasha mbalimbali ambayo watu wataperform na wataonyesha vipaji vyao.
Sawa sawa. Katika kipaji chako cha uchoraji, wewe ulishawahi kuonyesha kazi zako mbali na kwenye matamasha hivi au una sehemu ambayo unaweza ukaonyesha kazi zako?
Yeah, ipo.
Sehemu gani?
Huwa naonyesha yaani nje tofauti na chuoni, kwamba ninapochora naonyesha watu wanaona, ambao ni wachoraji wengine wakubwa zaidi, ambao ndo naonyesha kazi zangu na ndo wananisapoti.
Chuo hiki ndani ya chuo, je, ulishawahi kuonyesha kipaji chako cha uchoraji?
Kwa ndani ya chuo hapana.
Kwa nini? Na uko katika chuo cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, tunategemea kwamba ukiwa chuoni chuo kinasaidia, kinatakiwa kusupport wewe kukuza kipaji chako cha uchoraji.
Ni kweli, ila ni kwa sababu tu sijapata muda wa kuonyesha ndani ya chuo, ila nikipata time nitaonyesha.
Okay, turudi kwa upande wangu wa pili hapa. Mambo, unaitwa nani rafiki yangu?
Poa, naitwa Janet.
Janet, wewe una kipaji gani?
Cha kuimba.
Unaimba? Hem, tuonyeshe kidogo.
Naweza sema neno moja na Mungu akanibariki. Naweza sema neno moja na Mungu akaniponya.
Asante sana. Wow. Hii jamani. Hongera sana.
Asante.
Umeshawahi kushiriki kwenye mashindano yoyote ya kuimba au ushawahi kushiriki katika sinema au makongamano yanayotokea katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kuonyesha kipaji chako?
Hapana, kwa hapa sijawahi.
Kwa nini?
Nafikiri ni wakati bado, ila kwa sababu mabonanza yataendelea, basi nitakuwepo pia.
Okay, wewe unaimba nyimbo gani, za dini au bongo flava?
Kusema kweli, hapo nikisema tu naimba za dini nitakudanganya, lakini ukisema natunga nyimbo gani nitakwambia nimebezi kwenye gospel songs.
Kwa hiyo wewe ni muimbaji na ni mtunzi pia.
Ndio.
Hongera sana. Mambo?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Given.
Nani?
Given.
Given, wewe una kipaji gani?
Kwangu mimi kipaji sina, ila nasema kwamba na kipaji cha kushangilia, labda kuangalia, hicho ndo kipaji changu pekee.
Kipaji cha kushangilia? Unashangilia gani?
Chochote, labda mtu anaweza akawa anacheza, anaimba, anafanyaje, kushangilia nipo vizuri.
Hivi unafikiri chuo cha Mtakatifu Agustino kina support wanafunzi wenye vipaji?
Yeah, kina support.
Ni kwa namna gani?
Kwa mfano, si kama hapa soon tunaelekea kuwa na event ya Welcome Fest ya kwa nani Bams. Wametoa nafasi kwa wale wote ambao wana vipaji kwa ajili ya kuimba, kufanyeje, kudansi, hivyo. Kwa natumai kipo vizuri zaidi kwenye kukuza vipaji. Hata mimi kipaji changu cha kushangilia kitakuwa pia.
Asante sana Given. Sasa tunakuja kwa upande wangu wa kushoto hapa. Mambo?
Poa, vipi?
Fresh ni aje?
Safi tu.
Wewe una kipaji gani?
Mimi mchoraji.
Hey, jamani, hongera sana. Unachora picha gani, especially ni picha gani ambazo unazichora wewe?
Mimi kila picha naweza kuchora.
Yo, hata nikitaka mimi hapa unichore unanichora?
Yeah, naweza.
Kweli? Haya, sawa. Umeshawahi kushiriki kwenye mashindano yoyote ya uchoraji au kuonyesha kipaji chako cha uchoraji kwa namna yoyote ile?
Yeah, nimeshiriki ila sio kwa hapa chuoni. Nje ya chuo, kwa level za chini ambapo nimetokea huko ngazi ya sekondari, advance nilikuwa nashiriki sana. Yeah.
Kwa hapa chuoni ushawahi kushiriki?
Hapa sijaweza kushiriki kwa sababu ya, naweza kusema kwa sababu ya muda ambao nipo nao hapa chuoni bado sana, kwa sababu ndo tumeripoti hapo, ukiangalia ratiba bado zinaingiliana. Mambo labda unaona masomo bado tunajiandaa na test nini, kwa hiyo bado.
Unafikiri chuo cha Mtakatifu Agustino kinaweza kikakusupport kutokana na kipaji chako cha uchoraji?
Ya, naamini inawezekana. Kwa sababu kuna Na nishaona baadhi ya michezo mbalimbali ambayo inatokea hapa shule. Kuna bonus mbalimbali zinatolewa kwa watu wenye vipaji. Kwa hiyo inawezekana na mimi nikionyesha labda kipaji changu, kwa hiyo vitu ambavyo tutapata hiyo nafasi kuonyesha kipaji, inawezekana ikanisupport.
Asante sana. Hebu turudi kwako hapa rafiki yangu. Mambo?
Poa.
Wewe una kipaji?
Ndio.
Kipaji gani?
Kuimba.
Unaimba nyimbo za aina gani? Gospel, bongo flava, una rap au hip hop si nini?
Yaani ni mix. Mix bias.
Una mix by?
Bias.
Sawa sawa, ehe. Umeshawahi kushiriki kwenye mashindano yoyote katika chuo hichi cha Mtakatifu Agustino kuonyesha kipaji chako cha kuimba?
Bado sijapata hiyo nafasi.
Kwani hakuna mabonanza yaliyowahi kutokea au?
Kama ashawahi kutokea labda sikuwepo, ila sidhani kama ashawahi kutokea.
Kwa hiyo umeshindwa kuonyesha kipaji chako. Ulishawahi kushiriki katika maeneo gani ambayo umewahi kushiriki ukaonyesha kipaji chako na watu wakajua kama una kipaji cha kuimba?
Nishawahi kushiriki kwenye matamasha ya Mwenge wa Uhuru, niliimba. Na matamasha mengine kama michezo, ufunguzi wa michezo, nishawahi kuimba.
Una matarajio yoyote katika ndani ya chuo cha Mtakatifu Agustino ili kuonyesha kipaji chako cha muziki ili kiweze kusapotiwa?
Ndio.
Matarajio gani?
Matarajio yangu ni kuimba ili mziki wangu niweze kupush ili nifike mbali.
Lakini unajua kwamba kuna baadhi wanatoaga tunzo. Unajua kama uoga wanatoaga tunzo eh? Wewe una mpango gani? Unatamani kupata tunzo kwa ajili ya kama mwanamuziki bora au?
Ndio natamani, kwa sababu siwezi kuwa naimba alafu nisiwe na matamanio kama hayo. Natamani nipate tuzo na mimi.
Tupigie demo kidogo.
Hichi kichwa kitatesa wachai kukesha kuloga ni date, wengi hawapendi wachache wanampenda maskani na mimi nipeleke mkate. Sasa hivi nahangaika juu wanatokwa na jasho, baadaye watatokwa na mate. Mungu akipanga uwezi pangua, imeshaandikwa nitaka ustake, zidisha manyanga, ongeza waganga, nishati ya nanga.
Asante sana. Asante sana, asante sana. Na sasa nihamie kwa rafiki yangu mwingine hapa. Mambo brother?
Poa, vipi?
Fresh ni aje?
Safi kabisa.
Una kipaji?
Yeah.
Una kipaji gani?
Mi naweza kuimba nyimbo za gospel.
Ngoja kwanza. Hapa nyinyi wote mnaweza kuimba?
Yeah, hapa upo kwenye sehemu ya waimbaji.
Ukitoa mbali na kipaji cha uimbaji, una kipaji gani kingine?
Kingine sidhani, lakini nimefocus sana kwenye kuimba.
Umefocus sana kwenye. Okay, sawa. Hujai kucheza hata mpira nini?
Mpira nimecheza ndio, lakini sijauzingatia sana.
Kwa mpira sio kipaji chako?
Ni vile tu napenda, lakini sio kipaji.
Unafikiri ni kwa namna gani chuo cha Mtakatifu Agustino kinaweza kushiriki katika kukuza kipaji cha mwanafunzi?
Kwa chuo hiki nafikiri ni chuo ambacho kinakuza vipaji kwa sababu watu wengi waliopo hapa wamekita au wapo kwenye aina ile ya kushiriki katika sehemu mbalimbali au wanaishi kimuunganiko. Kwa sehemu ambayo watu wanaishi hivyo ni rahisi sana watu kuwa na vitu mbalimbali au vipaji mbalimbali. Kwa maana hiyo ni chuo ambacho kinakusanya watu wengi wenye vitu vingi ambavyo ni rahisi mtu kukitoa na pia watu kukiona au chuo kizima kuona hicho kipaji.
Sasa wewe ushawahi kushiriki katika kuonyesha kipaji chako cha uimbaji?
Nimeshiriki lakini kwa mara chache sana.
Umeshiriki kwa mara chache sana. Ulikuwa unaonyesha kipaji chako cha uimbaji wa gospel au kuna aina nyingine ya nyimbo ambazo unaziimba?
Kwa uimbaji wa gospel peke yake.
Unajua tunaamini kwamba vijana wengi hasa wa kiume, ukiwa umejikita kwenye nyimbo za dini au unaimba unafanya vitu vya kidini dini, tunaamini kama ni ushamba. Wewe unawashauri nini ambao vijana wanafikiria kwamba kuimba nyimbo za dini ni ushamba?
Of course wamechelewa sana kwa sababu sio ushamba. Kile mtu anachokiamini ni namna mtu anavyoishi. Lifestyle ya mtu sio ushamba. Yeah.
Okay, asante sana. Turudi kwa upande wangu wa kushoto hapa. Habari yako?
Sawa.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Hebu niambie wewe una kipaji gani?
Mimi na kipaji cha kucheza mpira.
Bora hata nimekutana na kipaji cha tofauti. Ehe, wewe mchezaji mpira, unafikiri chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino kinashiriki vipi katika kukuza kipaji chako cha uchezaji wa mpira?
Chuo kikuu cha Sauti kinashiriki kukuza kipaji changu kupitia mashindano ambayo yanaandaliwa hapa chuoni. Kwa mfano sasa hivi kuna mashindano ambayo yanafanyika, lakini BAMS 1 hatupo, lakini tumejumuika na BAMS 2. Kuna mechi ambayo tulishiriki tukacheza, so Ni kitu ambacho kinakutia hamasa, kinakutia nguvu kwamba na sisi tupo tunaonekana hivyo.
Kulikuwa na mechi ya Sauti na Bugando. Ulishiriki?
Sikuweza kushiriki kwa sababu nilikuwa na kipindi, ila nilipata tu taarifa kwamba kutakuwa kuna mechi hiyo ya Sauti na Bugando, na pia nimepata taarifa kwamba tulishinda hiyo mechi. So ni nzuri, inaonekana iko poa.
Kwa baada ya kipindi mbona hukwenda sasa kwenye mechi? Si wewe ni mwanamichezo na unapenda michezo?
Kipindi kilikuwa kinaisha jioni na mechi ilikuwa inaanza saa 10, so kipindi kilikuwa kinaisha saa 12, so nisingeweza kufika kwa sababu mechi ilikuwa inafanyikia Nyamagana, afu mimi niko huku Sauti, so ni kuna umbali kidogo.
Mtazamaji wa SauTV, na sasa ni tumemaliza katika session yetu ya kwanza ya maswali na majibu, na sasa tuhamie kwenye session yetu ya pili ambayo ni the challenge. Na challenge yetu ya leo ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kichungu ila sio chakula. Hebu tuanze hapa na rafiki yangu. Mambo?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Geoffrey.
Geoffrey, hem niambie ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kichungu ambacho sio chakula?
Mimi hapo kwenye hapo kuzungumzia mada hiyo hapo, mimi naamini kitu ambacho kinaweza kikawa kichungu lakini sio chakula.
Mapenzi.
Naweza nikazungumzia mapenzi.
Kwa nini mapenzi?
Hapo kwa upande wa mapenzi mimi naweza nikaamini kwamba pale mfano tuseme pale unapoweza kuumizwa, hapo ndo naweza kuzungumzia sasa upande wa uchungu sasa. Ndio hivyo yani.
Okay, tuje kwako hapa brother. Mambo?
Poa, vipi?
Fresh, unaitwa?
Oscar Onesmo.
Oscar Onesmo. Ni kitu gani ambacho ni kichungu lakini sio chakula?
Kwa upande wangu mimi kitu ambacho kinaweza kukaa kichungu lakini sio chakula ni kuondokea na wazazi wawili. Kuondokea na wazazi wawili.
Kuondokea na wazazi wote wawili. Okay. Hebu turudi kwa mwingine hapa. Mambo?
Poa.
Ruben Amos, tuambie kwa upande wako ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa kichungu ambacho sio chakula?
Mapenzi.
Haya, hebu tuje kwako hapo dada mwimbaji.
Mimi naweza nikasema kidonda.
Okay, ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa kichungu lakini sio chakula?
Mawazo.
Kaka hapo.
Mpira.
Kitu ambacho ni cha uchungu lakini sio chakula ni ukweli. Ukweli siku zote waga ni mchungu. Yeah. Na sasa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Kimbweta. Tukutane tena Jumapili ijayo, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, YouTube pamoja na TikTok @SauTVTZ. Bye bye.